E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea. Kuelekea msimu ujao 2024 2025, vilabu tayari vipo sokoni kuhakikisha vinanasa saini za wachezaji ili kuweza kusuka vikosi vyao ambavyo vina mapungufu sehemu mbalimbali. Azam FC wao wanahitaji zaidi washambuliaji kwa ajili ya kuweka sawa kikosi chao, lakini pia kwa upande wa Simba ambao wana mapungufu sehemu nyingi, wana mapungufu ya mabeki, wana mapungufu ya viungo, lakini pia washambuliaji bado kuna kazi ya kufanya ili kuhakikisha pale mbele basi wanakuwa na washambuliaji hatari sana wa kuweza kuipa matokeo Simba pindi inapokuwa ikishiriki mashindano mbalimbali. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa nao pia wapo sokoni kuhakikisha wananasa saini za wachezaji wengine hatari ili kuweza kuendeleza ubabe walipoishia, kwa maana msimu huu wanaelekea kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, hivyo wanahitaji wachezaji wazuri zaidi kuendeleza ubabe na kuendeleza kufanya vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, Simba Sports Club tayari washatua sokoni na tayari washafanya mazungumzo na nyota kadhaa kwa ajili ya kuweza kuwapa mikataba, lakini pia na kuwasainisha ndani ya klabu hiyo ili kuweza kukisuka kikosi imara kitakachoenda kupambana msimu ujao 2024 2025, lakini pia na kufanya vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna nyota wazao ambao tayari Simba imekamilisha usajili wao. Nyota wa kwanza ni Lameck Lawi, huyu ni beki kisiki aliyekuwa pale Coastal Union. Simba tayari wamemalizana na mazungumzo ya beki huyu hatari kisiki ambaye ni beki ambaye amefanya vizuri msimu huu. Hivyo Simba wanahitaji zaidi huduma ya beki huyu ili kuweza kuimarisha eneo la ulinzi ambalo lina mapungufu makubwa. Lawi anapewa mkataba wa miaka miwili na wekundu wa Msimbazi, lakini mkataba huo una kipengele cha kuongeza kwa maana mkataba ukikamilika basi ana uwezo wa kuongeza mkataba mwingine. Lameck Lawi ni mali ya klabu ya Simba, hivyo Simba tayari washanasa saini yake. Lakini pia Simba baada ya kusikia Dar es Salaam Young Africa inaachana na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu, hivyo tayari Simba wameshamuita mezani Mwamnyeto na kuweza kuongea naye ili aweze kuwapa huduma msimu ujao, kwa maana Mwamnyeto amekuwa ni beki mwenye mwendelezo mzuri pale Dar es Salaam Young Africa, amepata nafasi nyingi za kucheza, hivyo anajua, ana experience. Hivyo Simba tayari wamefanya mazungumzo naye na muda wowote Mwamnyeto ni atavaa jezi ya wanarunyansi yao, jezi ya nyekundu na nyeupe. Simba Sports Club tayari washanasa saini ya Mwamnyeto na tayari kila kitu kinaenda sawa, hivyo muda wote ni swala la kumtangaza tu Mwamnyeto. Ukiachana na Mwamnyeto, lakini pia kuna fundi Faisal Salum Abdalla Feitoto ambaye naye ananyemelewa na wababe hao wa Kariakoo, wanamhitaji zaidi Feitoto ili kuweza kuimarisha eneo la kiungo ambalo limekuwa na shida pale Msimbazi. Hivyo tayari mazungumzo yameanza na Faisal Salum Abdalla Feitoto ili aweze kuvunja mkataba na Azam FC na hatimaye kutua kwa wekundu wa Msimbazi. Au ni wachezaji wazao ambao tayari washaanza mazungumzo na wengine tayari mazungumzo yashakamilika, ni swala tu la kuwatangaza kuwa wachezaji rasmi wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye afurahishwi na kucheza kwake kule Pyramid nchini Misri. Tayari Simba wameshaanza kufanya mazungumzo ya karibu na mchezaji huyu. Huyu ni mshambuliaji hatari nambari 9 Fiston Kalala Mayele ambaye alifanya vizuri akiwa na jezi ya wananchi, hivyo wananchi wakamwachia na kwenda Pyramid ambako ajawa na mwendelezo mzuri. Hivyo walifanya mazungumzo walivyoenda Misri kwa ajili ya kumenyana na Ali, na mazungumzo tayari yashaendelea. Hivyo Mayele anaweza akasajiliwa na klabu ya Simba muda wote na kuvaa jezi nyeupe na nyekundu. Hivyo Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari washaanza mazungumzo ya karibu na klabu ya Simba kwa ajili ya kufanya usajili. Ukiachana na Mayele, pia kuna huyu mshambuliaji hatari wa EF maarufu Tchakei ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri. Alitoka Singida Fountain Gate akaenda akasajiliwa na EF, hivyo naye wanahitaji huduma yake Tchakei ili kuweza kuimarisha eneo la ushambuliaji na kuwa na mwendelezo mzuri kwa maana ya kuingia kwenye competition na kufanya vyema ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Tchakei muda wowote atatambulishwa.
Kama mchezaji halali wa klabu ya Simba, na mazungumzo ya karibu tayari yashafanyika, ni swala tu la kumtangaza Tchakei. Lakini pia kuna huyu mwingine mshambuliaji hatari huyu wa klabu ya ASEC Mimosas Anthony Trabita, huyu ni hatari sana huyu, hivyo muda wote naye atatangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Tayari mazungumzo yashafanyika na kila kitu kinaenda sawa, hivyo Anthony Trabitra ni mchezaji hatari wa ASEC. Simba washaanza mazungumzo naye na muda wote watamtangaza kuwa mali yao kamili. Nini maoni yako kwa hizi sajili ambazo Simba tayari washazifanya na nyingine tayari mazungumzo ya karibu yanaendelea? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.